Japokuwa ni meya, lakini ni mkubwa wangu, ni kiongozi wangu na nimejifunza kutoka kwako. Unapokuwa na viongozi wakuu, Dr. Tulia, huwa husiti kuomba. Jana umemwomba Mheshimiwa Rais barabara za lami za kilomita 400, naye amekukubalia, amesema sawa, atalifanyia kazi. Sasa katika hilo na mimi nikuombe Mheshimiwa Dr. Tulia, barabara yetu Tusekelege imo ndani ya mtandao wa TARURA, basi naye isisahaulike. Hapo vipi? Hapo vipi? Mbona Isanga hamshangilii? Lakini la pili, Mheshimiwa Dr. Tulia, nikuombe mama yangu, dada yangu, kiongozi wangu, mkubwa wangu, spika wangu, mjumbe wa kamati kuu ya chama changu, nikuombe. Wanaisanga tunalo eneo letu la soko ambalo jiji nalitambua, lakini kwa muda mrefu imekuwa kero kwa hao wananchi. Kwanza nikuombe dada yangu, ile eneo la soko alipishane ukubwa wake na eneo la soko la Majengo. Naamini kama unaweza kufanya kwenye soko la Majengo, soko la Isanga utafanya. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Dokta, naamini kwa roho yako ilivyokuwa nzuri na Mungu amekujalia ukarimu sana, Mungu aendelee kukulinda, kukupa afya, kukupa hekima na busara, uendelee kutuongoza. Mheshimiwa Dokta, tuna ujenzi wa zahanati ya kata na tuna ujenzi wa ofisi ya kata. Ofisi ya kata tumeshafikia kwenye eneo la kupaua, yaani tunachosubiria ni bati na mbao ili tuweze kumalizia ofisi. Lakini eneo la zahanati tumeshajenga foundation, tulipata hela toka halmashauri, msingi uko tayari na tofali baadhi yake tumenunua, lakini bado kazi imekuwa imesuasua. Kwa hiyo nikuombe dokta, kwa ile baraka ambazo Mungu amekupa, ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, kama unavyojua kata Isanga tunakaa watu wazima, tuko wagane na wajane. Kwa hiyo kama utatusaidia pale kutupelekea spidi, kazi itakwenda vizuri. Hapo vipi? Hapo vipi? Inatosha haitoshi? Sasa mimi naona hapa wale jamani, tusimpe mzigo mzito. Kwa haya matatu manne tuliyoomba, nimuombe dokta atayajibia, lakini kwa sababu muda ni mdogo na yeye ana mambo mengi. Hivi sasa hivi ametoka kwenye mahojiano. Mnajua Dr. Tulia anagombea urais wa mabunge ya dunia na Afrika nzima imeshamuunga mkono, kila mmoja kwa dini yake, kila mmoja kwa dini yake, tukamuombee kwa sababu anaitangaza Tanzania, na akisikia ametokea Mbeya na Mbeya meya wake ni mimi, Wanaisanga mlinichagua.
CCM oye! CCM oye! Niende kwenye ombi la soko. Mstahiki Meya ameomba hapa soko na akasema, mheshimiwa, kama umefanya majengo na hapa bila shaka mambo yetu yatakaa sawa. Nikashukuru kwamba amekumbuka tu la majengo, maana angekumbuka na masoko mengine ingekuwa mtihani. CCM oye! Hilo soko la majengo mimi sijajua ukubwa, lakini Mstahiki Meya tutalitazama bila shaka, tutashirikiana na halmashauri yako, lakini mbunge wa kujiongeza lazima nitoe mchango pale, si ndio jamani? Lazima nitoe mchango. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wa hilo soko mtatusikia punde. Tutaanza sisi, alafu halmashauri itakuja hapo kufanya jambo, na tutakapokuwa tumeshafanya tathmini tutajua tulete mchango wa aina gani. Kwa hiyo Mstahiki Meya, maombi uliyoyasema hapa, si nimemaliza? Nimemaliza mdogo wangu eh? CCM oye! CCM oye! Sasa wana Mbeya wenzangu, kilichobaki ni nini? Ni kwamba tuendelee kuiamini serikali yetu, tuendelee kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan.